Geah Habibu kwanza kwangu ni mtu muhimu sana, kwa sababu bila Geah nisingepata tunzo. Geah Habibu vile vile kanifanya mimi mpaka nimekuwa Zai. Nafikiri watu walikuwa wanijui. Na uzuri ninachompendea bosi wangu, kwanza mpole, mtaratibu, mtu wa kucheka tu. Kwa hata nilipopigiwa simu akaniambia bwana Kijiwenongwa anachokitaka wewe utoke unavyotaka, na uzuri wake sema nakafarijika na yeye. Kaya uzuri wa bosi wangu aangalie ana matawi ya juu. Ninapomwambia mimi mfanyakazi wake ingia kwenye ngoma, ataingia kwenye ngoma. Panda boda boda, atapanda boda boda. Ushakuona bosi anaambia anamfanya kazi wake. Kwa hiyo mimi namwambia bwana bosi wangu, mimi mazali nimepata tunzo na kuomba uje. Kweli kaja kwenye pikipiki kapanda, kwenye ngoma kidogo naye vumbi kalikolea, kalicheza. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema kwamba cha kwanza tuwaheshimu sana watu wanatufanya tusimame. Kwa sababu kuna mtu leo anatolewa na mtu fulani, kesho akija kupata umaarufu anamwona mtu fulani sie kitu. Si unanielewa? Mapungufu katika maisha yapo na ubinadamu upo. Kwa hiyo mimi kwangu Geah akanifanyia mambo mengi sana makubwa na bado anaendelea. Yani bado anaendelea kwa sababu nikisema yameisha mimi bado nafanya.